Huu ni msumari wa moto.
Kazi yetu ni kukusogezea kilicho bora zaidi katika uwanja wa habari pamoja na uchambuzi, lakini pia mahojiano maalum kabisa. Na tupo hapa David Rweikiza Rwenyagira pamoja na Charles William, mazungumzo maalum na mbunge wa jimbo la Nyamagana pale Mwanza mjini kabisa, aitwa Stanslaus Mabula, na tunayo mengi ya kuzungumza naye na tunaamini tutapata kilicho bora kutoka kwake. Mabula, karibu sana, umekuwa kiumbe adimu sana wewe.
Asante sana Bwana Charles.
Semekana wewe bwana, wewe ili mtu akukamate Dodoma umerudi Mwanza.
No, mambo Mwanza kabisa kabisa.
Dar es Salaam wewe ukamatiki kabisa.
Yani kwa kweli kwanza nashukuru Mungu kwa kunipa ujasiri huo, maana huo ni ujasiri,
Eh.
Wa kuikimbia Dar es Salaam
hakuna asiyeipenda Dar es Salaam.
Eh.
Kwa hiyo huo ni ujasiri. Ukiona mtu anatoka Dodoma anarudi Mwanza kila siku,
Eh.
bila kupita Dar.
ujue iko shughuli kabisa hapo. Yani ni mtu ambaye amejitoa kufanya kazi aliyotumwa.
I say, safi sana. Mimi nianze kwa kusalimia Gineshi Mwanambati.
Yeah. Mola sana mwanangu, mola sana, mola sana.
Ulimona sana. Toleo na hele sana. Toleo sana.
Miaka mitano ya ubunge kutoka mwaka 2015 mwaka 2020 ndo huu hapa unaondoka. Na wengi huomba dhamana ya uongozi, lakini huwa wachungu sana wanapohojiwa umeitumia vipi dhamana hiyo kwa kipindi ulichopewa. Tueleze wewe umeitumia vipi dhamana yako kwa kipindi hicho?
Kwanza jambo moja kubwa la kutambua baada ya dhamana unaopewa, hii ni sehemu ya ajira yangu ya miaka 5 ambayo nimeaminiwa na wananchi. Na ikiwa ni ajira, ili iendelee kuishi ni lazima uitendee haki. Kwa hiyo miaka 5 hii inapokwenda mwisho, nikifanya tathmini mwenyewe, achia mbali naamini wako watu wengine wanafanya tathmini, lakini wale walioniweka hapa ambao ni wapiga kura na wao wanafanya tathmini yao wenyewe. Kimsingi yako mambo mengi ambayo tuliahidi kuhakikisha kwamba tutasimamia kuhakikisha yanatekelezwa ili kuondoa changamoto nyingi zilizopo. Ni nadhani kwa kiwango kikubwa sana tumefanikiwa, na kwa kiwango kidogo kimebaki, kwa sababu mwisho wa siku kama mbunge ni spika ambayo inapaza sauti kwa yale yaliyopo ili yaweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo baada ya kupaza sauti ni tunapaza kwenye engo ambazo tulikusudia.
Ndio.
Tumeona mafanikio, na moja ya mambo makubwa sana ya kujivunia ni zile ahadi specific ambazo tulikuwa tunaziahidi kwenye maeneo tofauti. Utakumbuka jimbo la Nyamagana lina takriban kata 19 hivi na mitaa 175.
Ndio.
Kwa hiyo kwa miaka 5 tuliangalia mambo ya muhimu ambayo tungeweza kuyatekeleza kama mambo ambayo imekuwa mifupa ya muda mrefu na haijawahi kukamilika siku zote. Mingine miaka 40 iliyopita watu wanalalamika, miaka 20. Mimi ni mbunge wa 5 toka ianzishwe Nyamagana.
Ndio.
Kwa unaweza kuona baada ya miaka 20 mimi nakamilisha miaka 25, lakini kumekuwa na changamoto nyingi. Tunazungumzia kwa mfano kwenye sekta ya afya tumekuwa na kata 6 ambazo hazijawahi kabisa kuwa na zahanati. Kwenye kampeni tuliahidi, na hivi ninavyozungumza tumekamilisha tayari ujenzi wa zahanati 5 kwenye kata ya Mkuyuni, kata ya Mandu, kata ya Buhongwa, kata ya Lwanima na kata ya Isamilo. Lakini tuliahidi kujenga kituo cha afya. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza chini ya serikali ya awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kupitia Wizara ya TAMISEMI ambayo imejenga zaidi ya vituo 360 nchi nzima, na sisi Nyamagana kupitia kata ya Igoma tumenufaika kwa kuwa na kituo bora cha afya chenye sifa ambacho ni cha kwanza kwa Nyamagana. Lakini zaidi ya yote kwenye sekta ya afya tuliahidi kuhakikisha tutajenga jengo la wodi ya wanaume ambalo halijawahi kuwepo toka hospitali ya wilaya Nyamagana imeanzishwa. Hivi nazungumza jengo la ghorofa 2 liko hatua za mwisho kabisa za umaliziaji likiwa na wodi 9, itakuwa na vitanda zaidi ya 80, na kwa mara ya kwanza wanaume wa Nyamagana wakipelekwa hospitali ya wilaya kama wamezidiwa watapata sehemu ambayo wanaweza wakalazwa. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya peke yake, ukiachilia mbali masuala ya madawa, utakumbuka Rais John Pombe Magufuli wakati anaingia madarakani, jambo la kwanza kwenye sekta ya afya ilikuwa ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye hospitali yetu vinapatikana, vinakuwa vya uhakika. Na kama bunge tulipitisha bajeti hiyo kutoka bilioni 30 mpaka bilioni 269, 270. Sishangai kwa nini nafanya kazi kwa kujituma sana.
Hongera sana.
Nafikiri mimi ni, unajua siku hizi hata ukisubiri kusifiwa pia huwezi kusifiwa sana, lakini I'm one of the best MP kwenye nchi hii.
Unabidi ujiwahi.
One of the best MPs.
Yani I'm one of the best MPs kwenye nchi hii, wala hilo halina ubishi.
Wakati tunaingia kwenye siasa kuanzia kwenye udiwani, kisha umea,
Mimi nimekuwa katibu wa vijana ngazi ya kata, nimekuwa kamanda wa vijana, nimekuwa diwani wa kata ya Mkolani hiyo hiyo, nimekuwa meya na sasa ni mbunge.
meya, alafu mbunge. Sasa nataka uniambie, watu wengi sana wanaamini kwenye siasa pamoja na mambo mengine, lakini inabidi ujizatiti pia kiufundi mitambo.
Yaani unaenda kwa fundi babu.
Kwa maana gani?
Lazima kwamba wanasiasa wengi, hata baadhi ya waganga wa kienyeji kwenye kujitapa kwao wanasema unamuona fulani kapitia hapa.
Yani kujizatiti kwa maana gani?
Kuna dhana kwamba wanasiasa pamoja na kupanga sera zako na mambo mengine, lakini pia huwa wanapitia kidogo kwa waganga ili
Na kwa kuongezea nyama hapo, waganga wengi pia ambao wanatumika wanatoka kanda hiyo hiyo, eneo hilo hilo.
Kanda ya Ziwa.
Huko ni maeneo yake. Yani mganga anaweza akakwambia umfate ziwani, alafu yeye anatokea kwenye beseni anakuja.
Alafu unaona unapitaje hapa? Kwa hiyo kamati za ufundi.
Zipo hizi habari kwamba unatumia waganga, moja kujilinda na wabaya wako, lakini mbili kufanikiwa.
Nyota, kuwasha nyota hiyo.
Mimi siamini katika waganga, cha kwanza. Mimi nimekuwa kwenye familia ya Kikristu, mimi nimekuwa maisha yangu mengi kwa muda fulani hivi, nimekulia kanisani sana na nimekuwa mshiriki mzuri toka ibada za vijana tukiwa wadogo mpaka hapa, na kama unaisikia ile kwaya Kekundu Vijana Kwaya, sisi tukiwa wadogo kabisa tumekuwa waanzilishi ile kwaya tukiwa vijana kabisa kama saba.
Umeimba pale.
Nimeimba pale, nimeimba
Wewe kwa sauti ya ngapi wewe?
Umeimba pale kidogo.
kwaya pale, nimeimba pale, nimeimba pale sauti, nimeimba pale wakati huo.
Hebu kidogo, yote kidogo.
Sasa unajua tunakuwa tena haya mambo, tumebaki walezi siku hizi.
Kakipande kadogo pale.
Tumebaki walezi siku hizi, lakini nimeimba enzi hizo na chupa na chupa na msumari wa nchi 6 ule
Hauna time unapiga miguu namna hiyo.
Kwa ajili ya nini?
unakwaruza chupa ile kupata verse
Ni sehemu ya kifaa cha muziki.
Ndio unapata ala inapatikana.
zile, kifaa cha rhythm zile unazipata kutoka pasi. Unaona chupa zile, chupa ya Fanta ile ina migongo hivi. Kwa hiyo ukipiga ile, ukipitisha ule msumari kwenye ile chupa unapata sound tofauti pale. Kwa hiyo mambo mpaka huo umepita kidogo ndio unaweza kuwa unayajua.
Wewe hujawahi kabisa kufikiria kufanya hivyo. Vipi kwa wanasiasa wenzako? Umewahi kusikia sikia kwamba kuna wataalamu?
Hili jambo, of course hili jambo lipo na jambo lipo ambalo linazungumzwa, lakini nategemea na wewe mwenyewe unayelisikia unaliamini vipi. Kwa sababu mimi naamini mchawi namba 1 kwenye siasa ni kufanya wajibu wako kama mwanasiasa. Yaani ukifanya wajibu wako kama mwanasiasa, huyo ndio mganga wako wa kwanza.
Okay, ukitimiza wajibu.
Na mchawi namba 1 anayeweza kukufanya ushindwe, wewe nenda tu kwa wabunge wako kila baada ya miezi 6, nenda kwa wapiga kura wako. Wahangaike wenyewe, wewe huna muda wa kwenda kuwasalimia. Utakutana nao. Na hata uwe na mganga wa namna gani, kama hujatimiza wajibu wako sawa sawa. Kwa hiyo mimi naamini cha kwanza ni kutimiza wajibu.
Ondoka.
Haya mambo yapo, yanazungumzwa, tunayaona mengi kila kona, lakini kama hauwajibiki ni useless, haiwezi kukusaidia.
Mkeo anapenda siasa ama kwa sababu wewe unafanya, hapendi kabisa na wala
Hapendi kabisa na sio mwanasiasa, hapendi kabisa na sio mwanasiasa. Na mimi nafikiri hilo ni zuri zaidi. Yeah.
Lakini sio kuna wakati labda anateseka hivi miezi mitatu huko huku.
Of course, of course, of course.
Hajawahi kushauri kwamba
Ndio maana nimekuambia hapa kwamba sio jambo zuri sana kwamba kuna wakati mnaweza kuwa mnasigana kwenye engo hiyo.
hawezi kushauri.
Lakini ni jambo ambalo nafasi wakati anaotaka uwepo hauwezi ukawepo.
Kwenye jamii mheshimiwa, kuna watu nitumie labda mjini wanasema kusnitch. Yaani kuna watu ni wanafiki fulani hivi. Ulishawahi kukutana na mnafiki kwenye siasa akakuumiza mpaka ukasema mimi kitu naacha kesho?
Hayo ni maisha ya kwenye siasa. Hayo ni maisha ya kwenye siasa, na mara nyingi huwa tunasema kwa hasira, lakini baada ya hapo unapiga hatua, unaendelea mbele. Kwenye siasa ni sehemu ambayo marafiki feki wamejaa.
Okay.
Yaani ni sehemu ambayo unaweza kuwa na rafiki kabisa ambaye unamwamini, lakini ndio rafiki yako feki. Nitumie lugha hiyo labda kwamba mnacheka sasa hivi, mnazungumza pamoja, mnapeana na mikakati, lakini kesho anaenda kwa mtu mwingine, atacheka naye, ataongea naye na atakuhujumu wewe pia.
Okay.
Kwa hiyo Kwenye siasa nafikiri imeshakuwa jambo la kawaida, lakini jambo ambalo sio zuri sana, kwa sababu halijengi ile heshima ya kuaminiana na kujenga pamoja.
Sio zuri.
Na hii ndio maana unaona sana kwenye bunge hili tumeingia sisi. Tunaambiwa wabunge wapya tulikuwa karibia 70% hivi. Kwa nini tunakuwa 70%? Maana yake ni kwamba wabunge wengi au wawakilishi wengi wanaokuwepo walisahau kufanya wajibu wao. Na kama sio kusahau wajibu wao, kama walifanya wajibu wao vizuri, wako watu wao nyuma waliwageuka. Aidha kwa kushindwa tu kupata kitu fulani au kwa kupoteza imani kidogo. Na ndio maana unaona, nataka nikwambie mpaka leo maeneo mengi, achilia mbali changamoto tulizonazo, lakini maeneo mengi watu bado wamekuwa wakilalamika kwamba huduma zimekuwa duni. Ukiona hivyo ni kwa sababu sisi tumeshindwa kutimiza wajibu wetu.
Pale Mwanza mjini kabisa kuna majimbo mawili, Ilemela na Nyamagana.
Na Nyamagana.
Ilemela yupo Angelina Mabula, alafu Nyamagana yupo Stanslaus Mabula. Watu wanataka kujua nyie ni ndugu?
Kwanza Watanzania wote ni ndugu. Hilo la kwanza lazima tuliweke vizuri hivyo. Kwanza Watanzania wote ni ndugu, lakini ni kweli kwamba sisi hatujazaliwa na mama mmoja wala baba mmoja, lakini tunapendana, tumeshakuwa kama familia, na ni kwa sababu ya kuheshimiana. Na unajua hakuna kitu kigumu sana mkiwa kwenye majimbo ambayo yanaingiliana. Mkiwa na tofauti kidogo nyinyi wenyewe mtashindwa kufanya kazi yenu vizuri na majimbo yenu yatayumba. Kwa cha kwanza sisi kama nilivyosema hatujazaliwa na baba mmoja wala mama mmoja. Wala sisi si ndugu, lakini tulipofikia tumekuwa kama ndugu, sababu tumejikuta tuko kwenye siasa, majimbo yetu yanaingiliana na familia zetu zinaingiliana. Kwa hiyo tumekuwa kama familia moja ambayo tunafanya kazi ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Mwanza, Nyamagana na Ilemela kuhakikisha wanapata na kutatuliwa changamoto zao kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Tuzungumze kidogo kuhusu mapenzi yako na muziki. Unatajwa kama moja kati ya wabunge ambao wanaruka sana majoka. Ni kama kuna muziki umwache mbali, utamkuta tu ametulia kwenye kona yake au yupo kati kabisa.
Anasakata.
La kutulia, mimi sichezi sana muziki, lakini huwa napenda kutazama na swing nikiwa nimekaa kwenye kiti. Kwa hiyo kwenye kona nilipo nakuwa natikisika, nafuatia.
Unatikisika, unafuatilia, unadundika.
Napenda muziki kwa kweli, kwa sababu tunafanya kazi ngumu. Sometimes muziki unatusaidia kurefresh. Na muziki ni sehemu ya burudani ambayo sio anasa. Kwa hiyo mtu yoyote yule mwenye ufahamu, mwenye akili timamu kusikiliza muziki na muziki mbalimbali. Ndio maana unaona siku hizi mpaka gospel zinapigwa kwenye clubs, zinapigwa bars, zinapigwa kwenye maconcert, kwa sababu muziki ni hisia. Yaani muziki ni hisia. Ndio maana huwezi kutofautisha leo. Yaani ni zamani tu mtu anaweza kuambia hii gospel sio pala pake hapa, hii ni pala pake hapa. Hapana. Yaani ile hisia inayokuja wakati huo ndio inayokuvutia wewe kusikiliza.
Unaweza kutajia miziki hata mitatu, miwili, mmoja unayoipenda sana?
Mingi, lakini ukweli ni kwamba mimi napenda sana muziki ya Diamond. Sio kwa sababu nahojiwa na Wasafi, sio kwa sababu nahojiwa na Wasafi, lakini napenda sana muziki hiyo.
Au kwa sababu aliimba moja kati ya eneo linalotoka kwenye jimbo lako.
Ile Nyegezi ilimuongezea credit tu. Nyegezi ilimuongezea credit ya kupendwa zaidi na watu wa Mwanza, kwa sababu alitukumbuka na akatutangaza sana. Lakini kikubwa ni namna ambavyo muziki yake iko. Na mimi ni hustle.
Hebu chagua kama unayoipenda zaidi basi.
Ndio.
Mimi ni hustle. Yani mimi napenda mtu anayejituma.
Ndio.
Okay.
Mimi napenda mtu anayejituma.
Okay.
Yeah.
Kwenye hiyo muziki ni ipi ya Diamond?
Iko mingi kwa kutaja hii ya katikati hapo. Tatizo la Diamond naye muziki kila siku bandika bandua mpaka washabiki wake tunapoteza ramani. Umeona? Kwa hiyo ni kwa sababu ya kujituma, lakini iko mingi, sijui African Queen, sijui Nana, sijui Baba Lao, sijui Yope Remix, yako mengi mengine
Amepiga misosi mingi.
Wewe unaukubali zaidi ni upi?
hata majina. Sasa hiyo huwa inaenda na wakati. Umeona? Kwa hiyo
Ulijisikiaje wakati Wasafi Festival imekuja Mwanza na wimbo ambao unataja eneo lako ukapigwa pale?
Na ikawasababishia matatizo kwa sababu ule wimbo ulikuwa umezuiliwa, akafungiwa kwa muda kidogo.
Kwanza ilikuwa ni heshima sana ni heshima mara nyingi kwa msanii mkubwa wa aina ya Diamond kwanza huwa tunajiuliza, yani alifikiria nini? Yani mashairi yake hasa ndio yalimfanya akaifikiria Mwanza kupitia eneo letu la kata ya Nyegezi. Na hili ni jambo la heshima kwetu. Tafsiri tu za watu, na mimi hapa honest, hata mara ya mwisho niliongea hata na waziri nikamwambia mimi nawashangaa watu wa BASATA. Yaani kuna nyimbo za hovyo na hazijawahi kubuguziwa mpaka leo. Lakini haya maneno lazima tujifunze ile inaita tafsiri sahihi ya maneno ya Kiswahili. Inaweza kutusaidia sana. Lakini kama mimi that was very good. Tamasha lilikuwa zuri, na mimi nilipopanda jukwaani nafikiri nilihamasisha ule wimbo upigwe. Na Babu Tale akasema bana, mbunge kasema bana, nyi pigeni liwalo na liwe. Na watu wakafurahi, na kweli tukapiga mziki ule. Kwa hiyo lilokuwa likawa, lakini tunashukuru Mungu basi hata baadaye walielewa na maisha mengine yanaendelea.
Yes, Mheshimiwa Mbunge, moja ya vitu ambavyo vinabeba sana Mwanza na hasa eneo ambalo naliongoza ni Ziwa Victoria, kwa maana ya wafanyabiashara. Tulikuwa na wale wafanyabiashara wanaouza samaki, tunawaita vijana wa mjini wanaita wauza mboga. Sasa hapa na maswali mawili kwenye Ziwa Victoria ambayo nitataka tutayajibu kwa ufupi yote kwa pamoja. Moja, ya wafanyabiashara wanalalamika kwamba kidogo hela pekee hamna siku hizi.
Furushi imeshuka kidogo.
Sasa furushi limeshuka, sijui tatizo ni nini. Lakini la pili ni swala la magugu maji, swala ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana, na nchi jirani kama Uganda wamefika time wanatumia hadi majeshi kwa ajili ya kupambana na hilo tatizo. Wenzetu Kenya kwao haijasumbua sana kama jinsi ambavyo imesumbua baadhi ya maeneo ya upande wa kwetu wa Tanzania. Hayo mambo mawili nataka nijue tunakabilianaje na hilo, lakini pia na hilo la
Yeah. Sisi kama nchi tumekuwa na program karibia program moja kubwa ambayo ilikuwa inaitwa mradi wa Revamp. Ulianza na Revamp 1, ikaja Revamp 2, alafu sasa hivi iko Revamp 3. Manake hii program yote ilikuwa imelenga kupambana na magugu maji Ziwa Victoria, na inasimamiwa na ofisi ya makamu wa rais.
Okay.
Mwanzo imefanya kazi nzuri sana Revamp 1 na Revamp 2. Na sasa hivi changamoto tunayokutana nayo kubwa ni fedha. Sitaki kuwa msemaji wa serikali, lakini naamini hata juzi nilikuwa naongea na waziri wa mazingira kwamba changamoto kubwa ni fedha kwa sasa, lakini tayari kupitia Revamp 3 wanajiandaa kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaanza ya kupambana na magugu maji ili kuweza kuona namna bora zaidi ambavyo tunaweza tukaondoa kwa kiasi kikubwa yasiingiliane na uharibifu zaidi wa ziwa. Na waziri amenihakikishia wiki mbili zijazo baada ya bunge watakuwa Mwanza kuangalia hali halisi ya Ziwa Victoria, maendeleo yake, lakini wafanye nini cha ziada zaidi kuhakikisha wanapambana na hiyo hali ya kuondoa magugu maji kwenye Ziwa Victoria.
Okay. Na wafanyabiashara?
Wafanyabiashara tumekuwa na changamoto moja kubwa. Kwanza wenye viwanda wenyewe, lakini pili wale wavuvi, na tatu ni kwa watu ambao wanakwenda wale wanunuzi wa samaki. Sasa changamoto hii imetokana tu, ni kweli kwamba serikali tumekuwa na operation mbalimbali. Serikali imekuwa na operation ambazo zilikuwa zinasaidia kulinda mazalia ya samaki. Katika kusaidia kulinda mazalia ya samaki zimejitokeza changamoto nyingi. Utakumbuka hakuna kujisahau, inawezekana kwa namna moja au nyingine wavuvi wengi wale wafanyabiashara, ukiacha yule mvuvi direct anayekwenda kule ndani, walikuwa wanatumia dhana zisizokuwa rasmi kwenye uvuvi. Sasa hizi unajikuta mtu ana mzigo wa milioni 800.
Yeah, okay.
Utakumbuka waziri alikuwa anazungumza siku moja, katibu mkuu wakati huo alikuwa anaunguza nyavu za karibia shilingi bilioni 2.
Yeah,
Sasa
Anakamata nyavu, anachoma moto.
wanazichoma moto zile.
kwa hiyo na hizi zilikuwa nyavu ambazo sio halali. Sasa unakuta mtu labda ana nyavu 10 ambazo sio halali, alafu ana nyavu 5 ambazo ni halali. Kwa mzigo wote ule ukikamatwa unakwenda kuwa seized, alafu unapotezwa. Sasa ukishakuwa seized, huyu mfanya biashara so obvious atabaki mtupu, mtaji wake unakuwa mdogo. Kwa hiyo na yenyewe imekuwa ni changamoto, imepeleka juu chini, kwa hiyo mambo yamerega kidogo, lakini Biashara inaendelea na samaki wako nafikiri wanaendelea kuwepo wa kutosha kwa sababu ya mazingira hayo, lakini kwa kweli kumekuwa na changamoto hivyo. Wafanyabiashara wamekutana na vikwazo vingi, ni kwa sababu tu ya kuwa na mkanganyiko wa sheria na kipi kisimamiwe, kipi kisisimamiwe. Yep.
Tuambie kuhusu jimbo la Nyamagana ambalo kihistoria lina haliweki mbunge mmoja kwa mihula mingi. Linaweka mmoja, linaweka mwingine, bandika bandua.
Bandika bandua.
Bandika bandua.
Alikuwepo mtu pale kabla ya Lawrence Masha, wakamuondoa, wakaweka Lawrence Masha, wakamuondoa, wamemweka Ezekia Dibogo Wenje, wameondoa, wameweka Mabula.
Wakapita naye.
Na watu wengine wanaamini Mabula naye anaondolewa, wekwa mwingine.
Wataondoa.
Unajiona ukirudi na kuvunja hiyo rekodi?
Mimi naona anavunja hii rekodi kwa aina ya kipekee, na sababu ziko nyingi. Nimeeleza huku nyuma kwamba ukiwa mbunge unahangaika na matatizo na shida za watu, vitu vitaongea. Lakini kama ni hakuna popote historia ilipoandikwa kwamba Nyamagana atakaa mbunge kwa temu moja. Na ukifanya hivyo, mimi ndio mbunge wa kwanza kumuondoa mbunge wa upinzani kwa mara ya kwanza kwenye ile jimbo. Kwa hiyo unaweza kuona hata nuru kule mbele kwamba ni mbunge ambaye nimetengeneza msingi ambao wana CCM hawana budi kuendelea kunitumia kuhakikisha kwamba Nyamagana inaendelea kuwa salama. Lakini mbali ya hiyo, kama nilivyosema mwanzo, tuliahidi vitu vingi sana. Tuliahidi ujenzi wa madaraja, tumetekeleza. Kwenye sekta ya afya nimeongea, tuna matatizo makubwa ya maji kwa kiasi fulani kwenye maeneo ya pembezoni ya mji. Tuna miradi zaidi ya mitatu, mmoja umekamilika wa matenki manne, kila tenki linakaribia lita milioni 1.200,000. Isamilo, Bugarika, Mahina na Nyegezi yamekamilika hayo. Sasa hivi tuko Lwanima, Sahwa kule tuna matenki mawili tunajenga station kubwa. Tenki moja itakuwa na lita milioni 5, jingine itakuwa na lita milioni 2, mradi ambao utakamilika 2020 mwaka huu kwenye mwezi wa 12 hivi. Sasa yote haya, achilia mbali chanzo kipya cha maji ambacho tunakijenga pale Butimba, mkandarasi amepatikana na kazi inaanza ndani ya mwezi wa 3.
Haya mengi ambayo ameyaongea kwamba ameyafanya, mbunge aliyekuwepo Ezekia Wenje alikuwa nayo na yeye pia ya kwake. Hiyo wananchi waliweka pembeni, akaingia yeye. Na Wenje anaonekana bado anafanya siasa za pale Mwanza. Vipi kama atarudishwa tena na chama chake mkabiliane kwa mara ya pili mwaka 2020?
Mimi nataka nikuhakikishie angefanya walau nusu ya haya niliyoyazungumza tumeyafanya kwa hiki kipindi cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli toka 2016 mpaka 2020. Angekuwa amefanya nusu, nataka nikwambie asingeondoka.
Okay, haya, angefanya nusu asingeondoka.
Asingeondoka.
Ongea na watu wa jimbo lako. Mimi napenda sana mtu akiongea nao kwa lugha ambayo wanaelewana. Sasa waambie washukuru kwa kupa hiyo nafasi, na hata kama una jambo kingine kakuelekeza, lakini waambie kwa Kisukuma.
Uyu ali naokwaha habutongi atipa mahingi abadugu bane bang'wanze inyamagana uruhu rugendo rwise, maendeleo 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 mpaka mwisho. Tungunana gyumwenekele kaya na mhala Magufuli kunana gyumabula tushokeje tutule hangi mihayo tujagi bana baba na bana mayu tuwishagi tulibochere Mwanza.
Tuwishe. Tuwishe na hene sana.
Bana, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Asante sana.
Mazungumzo yetu na Mheshimiwa Stanslaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana pale mjini Mwanza yanakomea hapo. David Rweikiza Rwenyagira pamoja na Charles William. Endelea kutazama Wasafi TV, kusikiliza Wasafi FM, lakini pia YouTube channel yetu ya Wasafi Media waweza kusubscribe ili kuendelea kupata vitu kama hivi, na tunakwambia kwamba mambo mazuri zaidi yanakuja.
Huu ni msumari wa moto.